Unajifanya yani wewe ni mgumu, yani ni mgumu kwenye kutafuta pesa. Yaani ukaona mambo yote ndio umeyamaliza wewe. He, afu unaleta mimi hapa watu eti mama mkwe. Mama mkwe huyu mchawi. Mimi wa nini hapa? Sasa hapa kilichobakia ni kumtafuta mpenzi wangu Lizo, tuyajenge maisha, tule bata. Eh, halo? We Lizo. Mimi huku kazi nishamaliza. Huyu mwanaume kashakunywa ile juisi ambayo nimeweka sumu, kashakufa saa nyingi. Hapa kilichobaki, mamake akija hapa nataka tu amchukue, asijui ndo amsafirishe, sio ampeleke wapi, atajua mwenyewe. Yaani hapa nyumbani sasa hivi ashakuwa hapa kwangu. Sitaki habari za mama mkwe, sitaki habari za misiba, sitaki habari ya mtu yoyote. Ah, siwezi kusafiri mimi. Yaani wakati wao wanasafiri kusafirisha maiti, mimi huo wakati nautumia kwenda kubadilisha hizi hati za nyumba. Eh. Hati zote ninazo mwenyewe. Yaani kubadilisha tu. Yaani nataka tu uwe na mimi bega kwa bega. Eh, sasa ngoja kwanza huu mchongo wa kusafirisha uishe, ili yaani wewe uje tujue tunafanyaje. Haya, poa mpenzi wangu. Nakupenda eh.
Mwanangu. Wewe umefanyaje mwanangu? Mwanangu umefanyaje? Mwanangu.
Wewe mama,
mtoto. Ah, mwanangu. Mama! Mtoto.
Wewe. Hebu acha kutupigia kelele hapa uchawi wako hapa.
Mwanangu.
Hey. Hebu niache bwana. Wewe mchawi nini wewe?
Mwanangu wewe uko nyuma ni mtoto.
Hebu niache bwana.
Mwana wangu na moto. Mwana wangu baba.
Yaani mimi ni muue mwanako misingi gani? Mimi ni muue mwanangu mimi Mungu. Kafa mwenyewe kwa ahadi zake, ni muue ili iweje? Wewe mama mchawi nini wewe? Sasa sikia nikwambie. Naomba ukimaliza kulia, fanya unachokiweza usafirishe huu mwili wako. Sitaki kuuona hapa. Mchawi mkubwa. Hebu nipishe mimi.
Mtoto wangu mama.